Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqul bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitasomesha somo namna ya kuoga janaba. Nitasomesha somo namna ya kuoga janaba. Janaba kuna sunna na kuna mambo ya wajib, yani nguzo za kuoga janaba. Sunna za kuoga janaba ziko nyingi sana. Kwanza kusoma bismillahi, pili kutia udhu kabla ya kuoga, tatu kuchukua kata zile kuanza kichwani, bega la kulia, bega la kushoto. Nne, sunna kutia kuoga janaba ni kustanji mbele na nyuma. Tano, sunna kuoga janaba ni kusoma dua baada ya kumaliza kuoga janaba. Ziko nyingi sana, lakini haya yote ni sunna kuyafanya, si lazima sana kuyafanya katika uogaji janaba, isipokuwa nguzo za kuoga janaba ni mbili tu. Kwanza, aniyatu, lazima ipatikane nia, wa usuli lmai ila albashara, na maji yote yafike kwenye ngozi, yani maji yaenee katika mwili mzima. Kwa nguzo za kuoga janaba, yani mambo ya lazima kwenye kuoga janaba ni mawili. Jambo la kwanza, nia ya kuoga janaba. Jambo la pili, maji yaenee mwili mzima. Ukitia nia yako sahihi na maji yakienea mwili mzima, basi utakuwa umemaliza kuoga janaba. Lakini wale wanasema sisi tushazoea la kumwagia kichwani kopo tatu, bega la kulia kopo tatu, bega la kushoto kopo tatu. Ile sio mbaya, pia wazee wengi wa zamani walikuwa wakifanya, lakini pia iko njia nyingine mbadala nitakusomesha hapa ili kwa nyepesi kabisa kuoga janaba na ili ufanikiwe. Kwa ukitaka zile kopo tatu kichwani, kopo tatu bega la kulia, kopo tatu bega la kushoto, zile unaweza ukafanya kama umezoea hivyo, lakini mimi nitakupa njia nyepesi sana ya kuoga janaba. Sawa? Kwanza kabisa andaa maji yako ya kuogea janaba. Sawa? Kama una janaba, andaa maji yako ya kuoga janaba. Kisha baada ya hapo, ukishaandaa maji yako, stanji, yani jisafishe mbele. Wakati unapojisafisha mbele, utanuia na waitu istinjaul baul. Narudia tena, hatua ya kwanza ya kuoga janaba, kwanza andaa maji yako special ya kuoga, kisha chota maji sawa, jistanji mbele, yani jitawadhe mbele, utanuia na waitu istinjaul baul. Sawa. Ukishanuia na waitu istinjaul baul mbele, sawa, utachukua maji yako sasa, utanuia nia ya kuoga janaba, utasema nawaitu taharatu minal janaba. Narudia tena, nawaitu taharatu minal janaba. Kisha utajimwagia maji mwili mzima kama unavyooga kawaida, kwa sababu nguzo za kuoga janaba ni mbili, ni kutia nia, nia umeshatia tayari. Ya pili, maji yaenee mwili mzima. Ukifanya vitu vile hivi tu, basi janaba yako inakuwa tayari imeshamaliza kuoga. Kwa hiyo utanuia nawaitu istinjaul bauli wakati unapostanji mbele. Sawa, na unapojimwagia maji yako mwili mzima utanuia nawaitu taharatu minal janaba. Tuko pamoja? Maji yaenee mwili mzima, hakikisha maji yanaenea kutoka kwenye nywele utosini mpaka katika nyayo za miguu miwili. Ukimaliza hapo unakuwa tayari umeshamaliza kuoga janaba na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Ukimaliza hapo utaelekea kibla na utasoma dua ile ya kumaliza kutia udhu. Ile dua baada ya kumaliza kutia udhu ndio utakuja kuisoma baada ya kumaliza kuoga janaba. Nimeleka vizuri, kwa hakikisha unafanya vitu viwili, unatia nia Na pili, maji yaenee mwili mzima. Unaweza kusema sasa shekhe, kama vile mtoni, unaweza kwenda kuogelea mtoni baada ya kutia nia? Ndio, ukishafika mtoni au baharini, ukitia nia yako tu, nawaitu taharatu min aljanaba, ukapiga mbizi katika mto au katika bahari au kwenye ziwa, ukajisugua maji yakaenea mwili mzima, basi inafaa na pia kuoga janaba. Hapo utakuwa umemaliza kwa wepesi kabisa kuoga janaba. Tumwombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, na mimi sina la ziada isipokuwa tu usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho, kwa sababu zina faida kubwa sana. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.